Mfalme wa amani.
Mfalme wa amani.
Ulikuwa unaniambia Solo anakuwa na testimony.
Ah, yeah, hatari.
Anaimba, anaimba, anaimba alafu
Anatoa testimony safi, anaongelesha wasi. Conviction yenye iko hapo si mchezo. Hapo unaokoka bro. Ndio nilikuwa nakwambia hii story.
Unaona ile design unasema ati life ya mtu kwa ukiangalia mtu hii ni testimony. Solo is a good example.
Solo.
Ushajua kwa nini Solo anakuaga na mkono moja? Si unajua mkono moja yake ilikuwa amputated.
Sijui alikuwa anasema Mama Kambo or something.
Alimkata mkono.
What? Mama Kambo.
Yani wewe unajua mwanadamu anafaa kuwa na roho ya ukatili aje hadi anakukata mkono.
Sicheze bana nao. Sicheze na Mama Kambo bro.
Hmm?
Sicheze na Mama Kambo.
Noma sana.
Usicheze na Mama Kambo.
Hiyo testimony tutakaa na Solo before, I think before hiyo event yake.
Oh yeah.
Tutakaa naye atupatie testimony. Solo amekuja Eldoret sana.
Amekuja Eldoret, it's been amekuwa for many times. Amekuwa pamoja sana pia.
Solo akiimbaga, yani kama ushaisikia testimony yake alafu anaimba alafu ile mkono iko hapa, ah bro, unaifeel.
Ah, amazing. Amazing.
Unaifeel.
Nakumbuka pia is the only artist aliimba kwa before election, aliimba kwa hiyo camp ya president Kenya Kwanza. Ali grace the occasion.
Somehow anakuwaga very close na ilikuwa ile ya Uruto. Ndio alikuwa anakuwa very close na the former president.
Maybe alikuwa hiyo, lakini hii aliimba hii ya Kenya Kwanza.
Hii ya juzi pia.
Wakati yeye alikuwa anaimba ya Kenya Kwanza wakisifu Mungu, hii kampu ingine walileta Diamond Platnumz.
Oh, pale. Oh, basi tuseme tu nani. Mbona unacheka?
Sasa unaona upako ya Mungu bro.
Tuseme tu
Unaona si lazima atuite uite hata call.
William ni kama alichukua kila mtu wa Uhuru.
Naona hiyo akiimba upako wa Mungu ndugu yangu. Hadi hiyo maneno vile ilikuwa, unaelewa?
Ilikuwa campaign ndugu yangu, hata na mambo ya kwa Mungu.
Upako wa Mungu na yao wengine Diamond Platnumz sana.
Hiyo alikuwa hapo tu kama Diamond Platnumz vile alikuwa pale.
Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee.
Lakini Solo, Solo mimi nampenda.
Solo wako sawa.
Siku hizi hapo na Didiero Mofaka.
Ehe.
Na kwa mbali. Kwa mbali naona msanii nani? Wa Eldoret.
Gani hiyo?
Yeah, Mzalendo.
Oh, ako kwa hiyo camp ana
Naona Didiero Mzalendo ni kama Didiero ni manager wa Solo, Mzalendo ni manager wa Didiero.
Eh? Hatari.
So Didiero ana manage event za Solo, afu Mzalendo ana manage event fulani za
Na event za Didiero ni gani hizo?
Didiero.
Event za Didiero ni gani?
Hatari.
Eh?
Mwecheche.
Unasema eh?
Hatari.
Ai, mambo ni mingi. Eh?
Huyo hawezi kuja, tujaribu huyu mwingine. Au sijali wewe, tutapata. Usiku bado ni ndefu, relax, bado ni mapema. Wacha niangalie phone book.
Hey, Mungu wangu. Hey. Eh? Mungu wangu, hatari kwenye lango. Eh?
Solomon Mkubwa atembee na watu wameokoka jamani. Solomon Mkubwa ni mtumishi wa Mungu mkubwa.
Eh?
Anafaa atembee na watu wameokoka, watu wanaeleweka.
Eh? Watu wanamjua Mungu. Tulikuwa na Solo kwa governor. Governor akamwambia afanye event. Akitaka kusimama, akitaka kulala, akitaka kusimama na headstand, Eldoret amepatiwa.
Fanya event.
Tulikuwa naye kwa governor.
Akitaka afanyie katikati ya town, kando ya town, juu ya town.
So Governor Chelilim akampatia sana sana, and then it's so good.
Gavana amefanya kitu poa sana.
Hata I was there, I was with there with Kandagor, tulikuwa na Linda, tulikuwa na another lady, nimesahau jina yake. And there's another lady alikuwa wa TikToker. And the event yake inakuja very soon, Ziwa.
Anaitwa nani?
Jina yake, unless I check in my phone. She's a very big TikToker. Na ni msanii.
But mimi ile kitu nasema, Solomon Mkubwa is a very big brand.
Big brand.
Atembee na watu wameokoka.
Unasema hivyo? Hiyo brand yake inafaa kutembea na
Watu wameokoka.
Wewe unasema Solomon Mkubwa atembee na watu wameokoka.
Sijasema atembee na watu wameokoka.
Atembee.
Nasema atembee na watu wameokoka.
Solomon amesikia? Amesikia.
Anachukua anawahubiria. Unaona vile Jesus alikuwa anafanya? Anakuja mpata ale ndio kazi yako, unauzaga bangi. But nikikuonyesha kitu inaweza kupatia faida mingi kushinda hii bangi, unaweza nifuata? Naweza. Anakuambia so iko hivi, baba yangu ndiye anaown hizi vitu zote, wachana na hii bangi, kuna bigger things for you. Halafu unafuata.
Unamfuata. Unaacha mambo mingi yote.
Unaachana na hiyo mambo mengine, na feel Solo yako kwa hiyo position ya kuambia for example
Naona mimi dogo hao wasanii wanakaa wako lukewarm na wako na mambo mingi. Mimi mambo yao sitaki siku hizi.
Solo ako lukewarm.
Si Solo, nasema wasanii ambao wanakaa lukewarm.
Unaongelea Mzalendo,
Nasema wasanii ambao wako lukewarm.
unaongelea Tista,
Hapana, nasema naona wasanii waimbaji.
wasanii waimbaji. Uchi Praise.
Hapana, nakwambia hivi bro.
Okay, unaongelea wasanii wa gospel.
Elewa kwanza kile nasema wasanii wa gospel ambao wako lukewarm.
Wa gospel. Nishapata.
Unanipata?
Nishajua mwenye unasema.
Ni si mambo yao mimi nimecheza kando.
Siku hizi hauko na Mzalendo. Siku hizi mambo ya Mzalendo hautaki.
Mimi nasema ya kwamba wasanii ambao wako lukewarm, the Bible says do not be equally yoked with unbelievers.
No, enda hapo kwa lukewarm kwanza. Umeenda kwa ile verse strongest.
Una get?
Anza na ile kidogo.
Hiyo ni strong sana. Lukewarm, you can't be, usiwe vuguvugu, usiwe baridi wala joto.
Usiwe vuguvugu.
Kuwa mtu unaeleweka.
Kuwa aidha moto ama baridi, sio joto.
Moto ama ukwe tu sio you know what I'm saying? So and it's my prayer sababu we cannot condemn. It's my prayer for gospel artist. Tuweze kumtazamia Mungu. Tuweze kukua hiyo sermon, tunasema hiyo sermon tumekuwa tunasema a gospel artist standing there and you're a sermon. Unasimama kwa stage, you don't even, it's not about hype and nini. You're not even preaching, but ukisimama pale maisha yako ni testimony. Maisha yako ina encourage mtu, una get? So and that is the way I do things nowadays. So sisi tuna support Solo, namkaribisha LD, akaribia Eldoret. Solo asipeleke nini, asipeleke event Huruma Grounds. Solo alete event town.
Tao ingeweza, but from ile nini walinionyesha, unajua nilikuwa na Solo na manager wake Didiero.
Solo.
Manager wa Didiero ule Mzalendo ni kama akujage karibu na Solo, sijui kwa ni kama damu zao
Oh, sasa ulikuwa nyinyi mko watatu tu.
tukiwa watatu, alafu baadaye tena tukatoka tukaenda sasa kumeet ule manager wa Didiero.
Oh. Wewe maneno yako ni mingi.
So wanapanga kuifanyia Huruma Grounds.
Okay.
Ya, wanafanya kufanyia Huruma Ground. I think itakuwa event kubwa sana. But I wish before organize kufanyia Huruma Ground mtu ange advice kwanza.
Oh,
Didiero naye anafanyanga
Governor alisema hivi. Alisema hao wasanii wako hapa. Wanajua the best place for you to do the event. Ongea nao. Kina sisi ndio tulikuwa hapo. Una get? They know they can advise you the best place for you to do the event.
The best place. I told Didiero the best place ni hapo Central.
We have Central. Central is center. Unajua Didiero si msanii anaenda sijui wapi na wapi. Didiero ni msanii ambaye anataka center. Una get?
Sio Didiero, Solomon.
Solomon Mkubwa.
Solomon Mkubwa.
Solomon Mkubwa, Solomon Mkubwa. Hiyo utatengeneza vizuri.
Yeye anataka central place, yani penye kila mtu anaweza access.
Central place, na hii ni ground ni fiti sana.
Alafu hapa ni city center.
Na hii ni kubwa hii ground.
Hiyo ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa.
Hii ground, it's a big ground. It's a big ground. Na ikijaa imejaa vizuri, ikijaa inajaa vizuri. So it's my prayer, lakini unless akona there's a way you want to do it, but hapa ni nini fiti sana.
Central would have been best.
Central will be the best. And then another thing, let the team incorporate artists from around. Tuko na wasanii wengi, gospel artists, tuko na wasanii wengi wazuri.
Gospel artist. Sio wale vuguvugu.
Hata wavuguvugu tu Mungu atawasaidia. Bora ni gospel artist.
Umetetea Mzalendo.
Wewe utapatana na mshauri yako, utapatana na mzalendo. So hiyo Central according to me is a good place. Central is a good place. Watu watakuja.
Mimi naongelea tu Mzalendo, lakini ni best yangu. Unajua? Mzalendo ni rafiki yangu mzuri sana. Mzalendo hajawahi kuuzia simu, anauzaga masimu.
Kuna time alikuwa ameniambia
iPhone new from China.
niko na nini? Niko na screen ya Samsung ili watu wali ilikuwa imecrack, lakini watu wakai sijui ilifanya nini ikachapa. It's a big screen, 60 inches. So kuongea na mzali akanishow maybe tunaweza get China.
Anaweza import. Hayo utaniua.
Lakini tukufanya
Hiyo nini? Shida zinatakigi long kufika. Unajua unaweza
Unajua pia
kwani China siku hizi ni mbali?
China, unajua pia na maybe zinakuja na C.
Hata kaa ni sisi hadi
C ina take time.
3 months, 3 months inatosha.
C ina take time.
Ah, ah.
C ina take time.
Wapi mbali kushinda 3 months? Wapi meli like take more than 3 months?
C, so lakini hiyo biashara ya screen tukufanya.
Hii si cruise ship ati
So mimi sina
mbona mko na hukulipia?
sikulipia.
Ah, ndio maana.
Kufanya hiyo biashara so.
Ndio maana. Ungelipia nje. By now ingekuwa imefika, but ingefika. David aliye
Eh?
Ah, hii podcast itaniletea shida siku moja.
Wewe umeleta shida. Wewe leo umeleta shida leo. Leo umeleta shida.
Eh. Ah.
Hii naye ni mwecheche. Yeye mjifanye, yeye mjifanye. Hii naye ni mwecheche.
Ndio,
Hii naye ni mwecheche. Hii ni mwecheche. Hii ni mwecheche. Ah.
unajua
Eh. Eh? Eh?
anyway, unajua ukipatana na mzali anakuwa amebeba masimu kadhaa, sio ni simu ama kesi za simu.
Mhm. Mhm.
So unajua sales, lazima ukitaka kama hizi.
Mhm. Mhm. Oh my goodness.
Ah!
Oh my goodness. Oh my goodness.
Ah!
Oh gosh. Oh. Eh? Yeah?
Mzali utatuua itabu.
Ah, yeah. Eh?
Ah!
Mm. Eh, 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 eh.
Ah!
Eh? Mm.
Unanichocha.
Hatari. This is tissue. This is tissue. Mm.
But
Mm. Mm.
anyway, mi napenda kuenjoy mzali.
Mm.
But hiyo business anafanya nakumbuka ashai nini?
Yeah.
Ashaifanyia, I think ali hiyo deal na ma iPhone sana sana.
Mm. Mm.
Kumbuka kuna time alikuwa analetea, kuna msanii hapa Judy Mesopir.
Oh, Judy Mesopira. Nilisikia sikia story.
Unasikia?
Mm.
Sijui alikuwa anamletea iPhone fulani hatari.
Mm.
Wacha kucheka boss.
Ah, unajua ukielezea inachekesha. And then what happened?
Eh? Ah!
Eh? And then what happened?
Ya, hiyo story niliachia katikati.
Eh.
Nisema ilikuwa edition, yani
Eh.
next edition unajua.
Eh.
I think hiyo time ni iPhone 15 zilikuwa zimetoka, but Judy alikuwa anataka like 16, so unajua.
Mhm. Haijatoka. Sorry. Mic yangu imekata ifanye. Oh goodness. Eh?
Alikuwa sasa unajua hiyo lazima ungoje.
Mhm.
So Judy akangoja akangoja. Acha kucheka buda.
Eh, eh.
Judy akangoja ngoja.
Eh.
But unajua mtu akingoja sana anakuwa impatient.
Oh.
Anaambiwa angalia hata online hazijatoka bado.
Eh?
Sasa eventually juu zilitoka later sana.
Eh.
Sasa sijui ka alirudishiwa do ama
So Judy alikuwa anataka series yenye hata yenye hata iPhone yenyewe haijaunda.
bado sasa na aliambiwa maybe in the next 2 2 weeks zitakuwa zimetoka.
Goodness. Eh. Oh.
But zilikaa karibu sijui one year before zitoke.
Oh.
So
So Judy aka lose patience.
nani amenitapeli.
Hmm.
Lakini mzalendo anamwambia angalia hata online.
Ai.
Hazijatoka bado.
What? Eh? Ah, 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 hii ni hatari. Hii ni mwecheche.
Noma.
Eh?
Wasanii tunapitia.
Eh. Yeah.
Mi naelewa mzali.
Hmm?
Saa zingine unaweza mean well lakini vitu zina
Watu wakuamini tu for nothing na huko tu sawa. Ni biashara, ni siri sijatoka. Eh.
na kuna jamaa fulani pia hapo, I think it's almost 2-3 years ago.
Eh. Eh.
Jamaa alikuwa anatafuta TV.
Mhm.
So jamaa alikuwa na TV 20, 21 inch.
Mhm.
So alikuwa anataka ku upgrade.
Mhm.
Okay. So jamaa, ngoja niangalie hii TV.
Mhm.
So jamaa alikuwa anataka ku upgrade from 21 to 32 inch.
Okay.
Okay. So alikuwa na akaambiwa 32 inch, tafuta 15K utapata 32 inch tu hapo Eastleigh safi.
Mhm. Mhm.
Katika harakati zake sijui Eastleigh pap.
Mhm.
Umepata na
Kwa street.
kwa street.
Ehe.
Sijui kwa street au kwa mlango ya electronic.
Ehe. Eh.
Ala, mzali ni aje? Hapo, bro, mpe, unafanya nini Eastleigh? Ati, ninataka kuingia hapa.
Mhm. Eh. Eh?
Nataka kuingia hapa nishike TV.
Mhm.
32 inch, 32 inch, smart TV. Unataka kubuy? Wanakwambia pesa ngapi?
Mhm.
Nimeambiwa 15K nitapata 32 smart TV hapa digital safi.
Mhm.
Sema, 32 inch 15,000.
Mhm.
Bro, kuna TV already zinapakiwa China.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo 15,000 yako ataachana nayo ni 11,000 na unapata 50, inakuwa 54 inch ama 54 inch 11,000.
Mhm. Kama 50, kama 55. Mhm. Mhm.
11,000 na already zinatoka, zitakuwa hapa in one week.
Mhm.
Kama unaweza vumilia, weka 10K.
Mhm. Mhm.
Sasa wewe hebu compare 15,000 32 inch, 11,000 55 inch.
Ah, 11,000 nitaweka 50.
Si utaweka 55. One week kwa nini?
One week ni kesho tu.
Sawa.
Mhm.
Kwa hii wacha ikuje, hata ikifika mi takuona za macho.
Mhm. Mhm.
So meli ikatoka
Mimi natoka wapi?
China.
Oh.
Alafu unajua ukicheka una confuse na story.
Eh. Oh, haya. Eh. Eh? Oh God. Eh? Ah. Eh?
Meli ikatoka China.
Uh-huh.
So kidogo kidogo kulikuwa na ile shida ya Kenya na Somali pale kwa maji.
Mm.
Meli imedelay 1 month 2 months. TV haijafika. So hujaona news.
Mm.
Kenya na Somali kuna vita wanapigania maritime border, ile border ya maji.
Mm.
So tungoje wasolve. Kidogo Trump ameingilia katikati, wamesolve. Sasa meli zinakuja, ni aje kulienda aje? Ile meli ilipata accident kwa maji huko kwa so itabidi basi sasa imepelekwa garage.
Kwa si. Mm. Hii dogo eh. Eh?
Ni mimi ama si mtu, unafaa ukuwe patient.
Ni hiyo story ya kweli? Oh.
Si kuki ambayo inakuja inakuja.
Eh, iko kwa si.
So kidogo kidogo, unajua sasa pia tujui meli mechanic wa meli ni nani, inatake how long kujengwa, unajua labda ilibidi irudishwe mahali karibu.
Eh, yeah. Eh, karibu eh.
So 2 years later Ni kama msanii ni kama mzalendo wali lose contact na ule jamaa, ni kama simu ya mzalendo iliharibika or something. Sasa jamaa anampigia ampati, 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 ampati. Akasema wacha siku yenye meli itafika nitaambiwa tu, TV itakuja. Sasa, bahati mbaya mzali alikuwa anaenda, kuna mazishi ilikuwa somewhere huko Kiplombe. Kwenda huko mwenye TV ako huko Wako kwa mazishi moja.
Kiplombe.
Jamaa kaangalia, si ndio jamaa nimekuwa nikingoja 2 years TV ifike, mpaka nimenunua ingine, hiyo haijafika. Yeye hata kwenda salamu, enda tu ameenda tu